Na mfumo wa kanga.
Inama. Au kuna mtu anainama? Mimi nikiinama ndo nawakinga. Sasa sitaona labda nipite straight.
Mimi na process. Nataka kwa mrahisi. Tulia bana.
Sawa,
Hapo inama sana.
Mbuzi wameenda hapo.
haya, tuanze sasa kitu moja baada ya kingine. Tuanze na digestive system. Digestive system tuanze na vitu hivi hapa. Kuna kitu kinaitwa crop, kuna gizzard, kuna digestive caeca, kuna midgut, kuna ileum au small intestine, kuna colon, alafu kuna rectum. Mpaka hapo tuko wote? Haya, tuanze na hii. Wanachukua video? Hiyo ni unofficial. Wanachukua video. Auoni? Huyu anachukua video, wanachukua video.
Naam.
Huyu anachukua video ya nini?
Ah, ni picha tu.
Apiga picha.
Napiga picha.
Haya, tuanze na crop. Crop ndio hiki kitu unachokiona hapa. Inakuwa soon baada ya mdomo. Sawa eh? Kwa kutoka mdomoni kinakutana na kitu kinaitwa crop. Ndio hili bwana hapa unaliona.
Ndio kama esophagus eh?
Naomba maji. Yes. Unaweza ukacompare hivyo. Naweka maji kwa sababu vinakuwa kama vimepata upepo, kwa hiyo vinakuwa vimekakamaa, si niseme.
Hayo maji mwalimu kwa ajili ya kufanyaje mwalimu?
Vinakuwa kama vimekakamaa. Kwa hiyo nikiweka maji vinakuwa tender somehow. Kwa hiyo naweza nikadisplay ninavyotaka.
Ah, sawa.
Na ukibana pini unazilaza ili ameshakufa.
Madamu hapo bado anapumua.
Umesha destroy moyo, moyo uko hapa. Unaona hii tube unaiona hii hapa hii tube.
Moyo uko pembeni.
Unaona hii tube hapa? Unaiona? Huo ndo moyo wake.
Wewe unakaa upande gani? Au unakaa pande gani?
Uko nyuma, moyo uko nyuma.
Ah, mgongoni.
Mgongoni. Alafu system ya nerves ndio inakaa kwa mbele. Kwa hiyo moyo ni huu hapa. Ukitoa hii system ya katikati ndio unapata hiki hapa. Sasa huku kiko kwa chini hatuwezi kukiona mpaka tutoe kwanza hii.
Moyo. Na moyo ndo huwa.
Moyo ni huu hapa, ndio huu hapa unauona hii. Unaona hii tube imepita hapa hii.
Wewe kana lazima ufe kwa sababu
Ukimkata anakufa. Na kama ni practical za kushona tunashonaga kwenye mammals. Kwa mfano rates tunatumia.
Huyo.
Lakini hawa system zao ni simple sana. Kwa hiyo ukimdestroy kidogo tu anakufa.
Oya, zimekataa. Ningewarushia simu zangu sababu inakuwa
Haya. Sasa naanza kudetach hizi.
Kwa hapa mbele wangeinuka. Eh.
Unatakiwa ufanye kwa makini sana, sawa? Ili usiharibu. Digestive system inaanzia na hapa. Baada ya hapo ukiona hii kwenye, unaona hii crop? Sema hii imeshikwa na nyama hii. Hii hapa ni crop, na maana hiyo ilitoka kula huyu.
Mungeinuka hivi kidogo.
Yeye msiname sana.
Wameinama.
Huyo mende alitoka kula, ndio maana unakuta hii crop imejaa chakula.
Sawa.
Kazi ya crop ina store chakula temporarily. Hii hapa temporary storage of food.
ni sawa na tumbo.
Ehe. Ni kama na tumbo. Kwa hiyo ndio yeye na hiyo inaitwa crop. Baada ya crop kuna kitu kinaitwa gizzard. Hiki hapa. Kinundu fulani kiko hapa, hiki hapa. Sawa.
Hii inafanya kazi ya kusaga chakula, grinding of food. Kwa chakula hiki hapa kinini?
Kipande cha
Inaitwa nini mwalimu?
Gizzard.
Giza.
Hii hapa inaandikwa gizzard, ni grinding of food. Mpaka hapo tupo wote. Baada ya hapo utakuta kuna kama vichirizi utaviona hivi. Unaviona hivi?
Ndio nini?
Hivi vinaitwa digestive caeca, ambako vinafanya kazi ya kuproduce enzymes. Kwa chakula kikitoka kwenye crop kikaja kwenye gizzard kikawa grinded, kikakutana na enzymes. Sawa? Soon after enzymes kunakuwa na hii hapa. Kimeshakuwa digested tayari, digestive enzymes. Kwa hiyo ina maana hii ni small intestine. Hii hapa.
yeah.
Ambapo tunaita ni ileum. Inafanya kazi ya absorption of food. Kwa ina maana tayari kinakutana na enzymes hapa zinafanya kazi, yani kinakuja kinakuwa tayari kimeshakuwa digested, ile inafanya kazi ya absorb food. Mpaka hapo tuko wote. Baada ya hapo utakutana na colon ambayo unasema ndio large intestine. Hapa kuna system mbili hapa. Ukifanya kwa makini hapo utakutana tena na system nyingine. Ndio maana nafanya kwa utaratibu. Sasa hii shift ni ibane tena. Sasa hizi kama kiasi.
Madam samahani. Hiyo yote ni kuanzia hapo mpaka hapo kwenye gizzard, mpaka kwenye gizzard yenyewe.
Hii hapa yote, hii hapa mpaka inapotokea hapa kwenye anus, hii ni digestive system. Lakini baada ya kutoka kwenye hii hapa ileum, hapa katikati kuna kitu kinaitwa kingine tena kina jina hapa. Kinaitwa Malpighian tubules.
Ndio jeshi inaishia hapo.
Utazipata hapa. Sema sasa hapa kuna hizi fatty body.
Acha nimsaidie.
Unajaribu kuzitoa ili uweze kuona. Kuna vitu vingine kama hivi lakini vyembamba viko somewhere hapa, ambayo inawaki demarcation kati ya ileum na hii hapa.
Sasa kwa hapo hivi juu hiyo ya kwanza umesema ni crop.
Huku ni hili hapa bwana, tunaona limejaa chakula.
Ah, hili lote
Kuanzia huku mdomoni, baada ya kutoka tu kwenye mdomo ndio hiyo.
mpaka hapo hivi.
Limejaa chakula. Kwa hiyo ni temporary storage of food. Baada ya pale kuna sika hii hapa, gizzard. Unaona kama kidundu fulani. Ndio tunaita ni gizzard. Ndio kinafanya kazi ya kugrind food. Baada ya hapo kuna hizi digestive caeca, ndio vinatoa digestive enzymes hizi hapa. Alafu kinakutana na ileum sasa.
Alafu kwa nini kama zimekuwa zinaenda kwenye crop imeenda hivi, ila tunaona digestive hiyo imenyooka vizuri?
Haijanyoka, imejikunja kunja.
Yaani hivi unaona kutoka hapa mpaka hapa imekuja kama imejibinya, alafu imeendelea hapa hivi. Sasa hii tunaona kutoka hapa sawa imejikunja, lakini haijajibinya kama hii. Zina namna gani vipi?
Hizo ni content tu. Ni kama sisi tunavyokula chakula tunapomeza tonge. Umeelewa? Ina maana ulikuwa katika harakati za kula akakamatwa. Ni kama wewe mtu akukamata afu akupe tonge lilikuwa linaenda.
Ukichoka unasema.
Kuna zile peristalsis movement, chakula kinaenda tumbo.
Ukichoka unasema.
Kwa hiyo tumbo unajibana alafu unasogeza tena, unajibana unasogeza.
Si ndio unasema? Alafu na ukisema unarudisha.
Kwa nini hivyo hivyo ni system ile ile.
Ah, ina maana tungemkamata akiwa hali, ina maana ingenyooka hivi.
Sio kwa mfano kama huyu hapa, huyu alikamata, na maana amekaa muda mrefu bila kula, imeisha. Huyu anasema mbona huyu kajaza alafu hapa amebinyika, lakini hayuko flat kote. Na nikwambia huyu hapa ni system tu kama sisi unavyokula ukimeza tonge, kuna zile peristalsis movement. Kwamba utumbo unajibana alafu unasogeza tonge. Unajibana tena tonge linaenda. Alafu ile andi inakufanya utapike. Inabana chini alafu juu chakula kinapanda mwisho unatapika. Kwa hiyo ni kama hawa wanavyokuwa. Kwa huyu amekamatwa akiwa anakula. Umeelewa? Na hajakaa muda mrefu. Lakini ukija huyu hapa atakuwa amemkamata jana labda. Kwa maana usiku mzima kawekwa tu hajala. Kwa matokeo yake chakula chote amekitumia. Akaanza kutumia mpaka na zile excess. Unaona mpaka hizi fat zake ni ndogo huwezi kucompare na huyu. Kwa hiyo maana ametumia mpaka zile excess storage of food kaitumia. Na ndio maana ukiangalia kwenye crop lake hamna kitu.
Labda huyo amemshika jana. Au huyo amemshika jana alikuwa
Huyu atakuwa alikamatwa jana. Huyu kakamatwa leo. Ndio maana ana chakula bado.
Madam, Gizzard umesema ni zipi? Gizzard.
Gizzard.
Picha.
Machozi.
Hii ni digestive caeca, inatoa digestive enzymes. Hizi hapa.
Gizzard.
Gizzard ni hii hapa.
Mimi
Yaani hii hapa ni crop.
Baada ya crop tunakutana na gizzard. Unafanya kitu cha kuponda ponda chakula.
Kwa ajili ya kusaga chakula.
Kwa kabla hakijakutana na enzymes lazima kiwe kimesha sagwa tayari.
Chakula sio yani giza Midgut.
Umeelewana? Kwa baada ya hapo unakutana na enzymes ambazo zinatokea kwenye hivi vichwana hapa.
Sila hapo ambayo imetulia.
Pote. Haya, unakutana na hiyo small intestine, hiyo inapita. Baada ya small intestine kuna hapa kuna kitu kama Malpighian tubes. Hapa sizioni, inawezekana nikawa nimedestroy wakati natoa.
Colon, rectum. Simu yangu naombea simu yangu.
Sizioni. Sawa? Hapa ina mark demarcation kati ya small intestine na hiyo large intestine. Kwa ina maana hapa ndo kunakuwa na absorption of water hapa eneo hili hapa. Hapa ni absorption of food kwenye small intestine ambayo ni ileum kama sisi tunavyokula. Lakini katika colon hapa utumbo mkubwa huu ndo tunafanya absorption ya nini? Ya water.
Pembeni.
Alafu baada ya hapo ndo unakuta kuna rectum, alafu kunakuwa na anus, chakula kile ambacho digestive materials yanakuwa yanatoka.
Geuza
Kwa hapo tunakuwa tumemaliza digestive system.
ya mgogoro kachelewa sababu mgogoro ndio inapokaa.
Sasa ukija kwenye attachment hapa ya digestive system, kuna hizo unazo kwambia zinaitwa Malpighian tubules. Zinafanana kama hizi. Kwa hapa tuliziona. Ni vidogo vidogo sana, vidogo mno. Havionekani kwa uzuri. Vyeupe vyeupe fulani hivi vyembamba, ni vyembamba kuliko hizi hapa. Kwa ina maana hii zenyewe ni kazi yake ya kuexcrete waste product, nitrogenous waste zinatoka hii hapa.
Kidogo anasema.
Kwa hiyo ukiambiwa display excretory system, lazima utaonyesha hizi Malpighian tubules ambazo zinapatikana kati ya colon pamoja na ileum. Mpaka hapo tupote. Akisema digestive system utanianzia kwenye crop, utakuja kwenye gizzard, utakuja kwenye digestive caeca, utakuja moja kwa moja kwenye colon, rectum, alafu utatoka. Mpaka hapo tupote. Haya, akikwambia nataka uonyeshe circulatory system, utaonyesha moyo wake huu kwamba hiyo ndio circulatory system, kwa sababu ana tubular heart. Sawa? Hana closed blood system kama sisi tulivyo. Kwa hiyo ina maana damu yake na nini vimechangamana. Tunasema anakuwa na hemocoel. Unakumbuka hiyo misamiati? Tulikuwa tunasoma darasani. Sasa kuna kitu kingine tena ambacho kinapatikana hapa chini. Ni reproductive system. Sasa inategemea male atakuwa ni male au female. Anaweza akawa na ovaries ambazo ziko mbili. Kuna mchoro huko hapa. Kwa mfano kama ni female, anakuwa na ovaries mbili, au anaweza kuwa ni male akawa na hii hapa moja. Inaitwa ejaculatory duct. Ejaculatory duct, alafu na hii hapa mushroom shaped gland. Sasa hapa nimesha mdestroy na shida hata kujua. Ila kama hutaona hizo nani, kama hatutaona hii, kama hatutaiona hii, ina maana obvious tutakuwa na hii hapa ambazo hizi kuziona ni ngumu kidogo. Lakini hii kwa male ni rahisi. Kwa mfano kama hapa alikuwa male, ni hii hapa. Tuliiona hii hapa.
Hizo ndo nini kwa meli?
Hii hapa ilikuwa ni male. Inaitwa ni mushroom shaped gland. Hii hapa. Kwa ni gland. Alafu soon after gland kunakuwa na ejaculatory duct ipo hapa. Lakini huyu sasa atakuwa ni female kwa sababu hii hatuioni.
Unaacha kumiliki.
Kwa hiyo kazi ya reproduction. Lakini hapa sizioni pia ziko mbili zile. Kwa kama utakuwa na microscope na umedisplay vizuri bila kuharibu internal organs, utaiona. Umeelewa? Ukitoa kila kitu hapa chini sasa ndio utapata sasa hiyo.